Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma hukmu as-sihr? Ni ipi hukumu ya uchawi? As-sihru, uchawi, min al-kufri, ni katika ukafiri. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wamekufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Kwa yeyote ambaye alikuwa anasoma uchawi akawa anafanya kazi, basi huyo amefanya nini? Amekufuru. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ashirku billah, jambo la mwanzo kumshirikisha Allah, wasihiri, na uchawi, kwa sababu uchawi vile vile ni katika jambo lenye kuangamiza, haifai mtu kujua wala kujifundisha. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Swali la 27 anasema hal nusaddiqu al-arrafa, je, sisi tutamsadikisha yule al-arraf? Al-arraf ni yule ambaye anajigamba kwamba anajua ghaib, walkahin, na kahin, fi ilmi al-ghaib. Al-kahin manake ni mganga wa kienyeji, fi ilmi al-ghaib, katika ilmu al-ghaib. Na baadhi ya maulama wametofautisha al-arraf, wakasema kwamba ni yule ambaye alikuwa anajulisha watu kitu ambacho kilichokuwa kishatokezea, na alkahin akasema ni yule ambaye anawajulisha watu kwamba kuna mambo yatatokezea, lakini wote wanajigamba hawa wanajua ghaibu. Fil ilmi alghaibi, katika elimu ya ghaibu. Aljawab, jawabu anasema la nusaddiquhuma, hatutowasadikisha sisi, hatuwasadikishi hao. Kwa nini? Dalili ya hayo liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema Muhammad, la ya'lam man fi samawati wal ardh, hakuna anojua man fi samawati, katika wale ambao walikuwa katika mbingu saba, wal ardh, na ardhul ghaiba, kujua jambo la ghaibu, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Naml aya nambari 65. Qul, sema, la ya'lam man fi samawati wa man fi al-ardh, hawajui wale ambao walikuwa katika mbingu saba na ardhi, alghaiba, jambo la ghaibu, illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si malaika wala si binadamu wala si majini wala si kiumbe yote, hakuna ambaye anajua ghaibu isipokuwa hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo ambaye anajua ghaibu. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata arrafan, yoyote atakayemwendea arrafan, yule ambaye anajigamba kwamba anajua ghaibu ya yale ambayo alikuwa yamekwisha kutokezea, lakini watu wakawa hawajui, labda amepotea mbuzi, amepotea ng'ombe, yani ng'ombe amepotea, tukizio la kupotea ng'ombe watu wakawa wamelijua kwamba limetokezea, lakini nani aliochukua, nani alioiba ikahajulikani. Kwa hiyo watu wakaenda kusema kwamba ng'ombe ndio kachukua mtu fulani, au kahinan, au yule ambaye anajigamba kwamba anajua ghaibu ya mambo ambayo atakuja mbeleni. Fasaddaqahu, mtu akamwendea huyo akamsadikisha, bima yaqul, kwa yale ambayo anoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, basi mtu huyo anakuwa amekufuru yale ambayo alioteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekufuru Qur'ani, amekufuru Sunna, amekufuru kila ambacho kilichokuwa kimeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda wewe ukasadikisha ni kile ambacho alichokuwa amesema yule ambaye anojidai kwamba anajua ghaib, ukienda ukasadikisha kile ambacho anachodai, basi wewe unakuwa umekufuru yote ambayo alikuwa ameteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba uslimu upya. Sahihi, na hadithi hiyo ni sahihi, rawahu Ahmad, amesema Imam Ahmad. Hal ya'lamu al-ghaiba ahadan, hal ya'lamu al-ghaiba ahadun, je, yupo ambaye anajua ghaibu yoyote yule? Aljawab, la ya'lamu al-ghaiba ahadun illa man atla'ahu Allahu min ar-rusul, hakuna ambaye anajua ghaibu yoyote yule illa isipokuwa man atla'ahu Allahu, isipokuwa yule ambaye Allah alikuwa amemchomozeshea au amemwangalizishia, kwa maana amemfanya aiangalie hiyo siri, mina rusul, katika wale mitume, alimchomozeshea na kumjulisha katika mitume. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, alimul ghaib, mjuzi wa ghaibu, mjuzi wa mambo ya siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi juu ya ghaibu yake yoyote yule, kwa maana hamdhihirishi kujua ghaibu yake yoyote yule, illa man irtada min rasul, isipokuwa yule ambaye alomridhia katika mijumbe, katika mitume. Imetajwa mufrad lakini inakusudiwa katika mitume. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Mtume sallallahu alayhi amesema la ya'lamu al-ghaiba, hakuna anajua ghaibu illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata mtume hajui, na lau kwamba ingelikuwa anajua ghaibu Na akajua kwamba kuna sehemu nikienda mimi nitadhuriwa, nitapigwa, basi mtume asingelikwenda. Lakini mtume amekwenda baadhi ya sehemu na akamtokea maafa haya na yale, watu wakajakubali ile dawa yake, kwa hiyo yakamtokezea maafa, kuna baadhi ya watu wakampiga, wakamrushia mawe, wakafanya kadha, kuonyesha kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam hajui ghaib. Hasan, hadithi ni nzuri, rawahu Tabarani, ameisimulia al-Imamu at-Tabarani. Hal nalbasu al-khayta wal-halaqa lishifai, je, sisi tunavaa nyuzi wal-halaqa, na halaqa maana yake kwamba yani bangili zile ambazo zilikuwa zimetengenezwa lishifaa, kwa ajili ya shufaa. La nalbasuhuma, sisi hatuvai halaka, maana kitu chochote kilichokuwa kina mviringo yani, umefahamu? Si lazima kwamba bangili, umefahamu? Kwa hiyo hata kama labda uzi umefanywa mfumo wa bangili mtu akavishwa nao, au kidani ambacho kimefumwa mfungo wa mviringo. Kwa hiyo kuvaa kwa ajili ya shufaa, watu wanakwenda kwa ganga napewa vitu hivyo. La nalbasuhuma, hatuvai sisi, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na ikiwa kwamba litakupa, wa in yamsaska Allahu, na ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupatisha wewe bidhurrin, yani kwa dhara lolote lile, fala kashifa lahu, hakuna kuliondosha yani baya hilo au dhara hilo, illa hu, isipokuwa yeye. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, ikiwa kwamba Allah atakugusisha kwa dhara lolote lile, fala kashifa lahu, hakuna kuliondosha, illa hu, isipokuwa ni yeye. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ama innaha la taziduka illa wahnan, ama jambo hilo la hirizi na hizo bangili halikuzidishii isipokuwa wahnan, udhalilifu. Imbidha, itupile mbalini, imbidha anka, itupile mbalini, we mbali na wewe. Fa innaka law mitta, sababu wewe kwa hakika lau kwamba ungelikufa, ma aflahta abadan, usingelifaulu milele, usingelifaulu milele. Kwamba lau wewe ungelikuwa umekufa katika hali kama hiyo, basi usingelifaulu milele, yani ungelikuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Leo fikeni hapo inshallah.